Yaani mwanangu unajua nini? Si ile nani ile nani ile issue ile.
Unajua wewe tumeongea issue hii juzi juzi tu hapo. Sasa issue gani imekutokea tena wewe? Shida usitaki kunichanganya ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu, ni kaka yangu, au sio? Wewe kitu kama unaona kabisa kiko tofauti tofauti, kwa nini usiniweke wazi?
Mimi mwenzio mwanangu si nilipita zangu kule juu kule. Kwa hiyo nilipopita kule juu nikakuta watu wanafanya biashara ya madawa. Basi mimi nikaamua tu mwanangu kuwachukulia, kuwaibia hapa. Nilivyowaibia wakaanza kunikimbiza na wamenikimbiza wamenikosa. Umeona? Sasa wamenikosa, leo hii narudi nyumbani nakuta nyumbani kuko ovyo ovyo kabisa. Na mdogo wangu simuoni, sijui kwa wapi, nampigia simu hapatikani. Sielewi hata nifanye nini rafiki yangu Mandela. Kabisa yani.
Kaka, ulikuja tukashauriana. Ukaja nikakwambia, nikakutajia vitu hivi vinne. Lakini hata kimoja hakuna kitu ambacho umeniambia upo tayari kufanya hicho kitu. Umeelewa? Umeamua kuchukua uamuzi wako mwenyewe. Sikiliza, haya ni matatizo ndugu yangu. Ni matatizo ambayo sijui tunatatuaje. Na wale watu sio watu wazuri rafiki yangu. Eh? Haya, mimi ninachokushauri kama unaweza nenda polisi. Hakuna, yani hakuna kitu kingine zaidi ya kwenda polisi.
Polisi tena? Polisi tena Mandela.
Sasa utafanyaje sasa? Kwa sababu mimi najua wale pale lazima watakuwa wamemteka mdogo wako, wamempeleka wanakojua wao, wanataka mzigo wao. Bila mzigo wao wewe yani hawakuelewi. Watamuua yule. Ya jamaa hapo umenichanganya, yani umenichanganya.
Yaani hapo sielewi hata nifanye nini, sielewi hata nifanye nini mimi.
Shila kukurupuka tatizo.
Sikiliza sasa.
Anawinda mwenzio siku hizi.
Sikiliza ni.
Piga simu hewani saa hizi yani.
Hii namba ngeni.
Mkazie basi, maliza maongezi.
Halo? Wewe nani? Unasema? Unasema?
Usijite umepagawa na nini?
Sio pagani.
Ndio blaza, ndio blaza, ndio blaza. Nao ndio blaza. Naomba msifanye hivyo blaza. Naomba msifanye hivyo blaza. Naomba niko chini ya miguu yenu. Naomba. Ndio napajua blaza, ndio napajua. Takuja blaza. Halo. Halo. Halo.
Vipi?
Nini tena?
Oya.
Kwa Mandela, cheki sasa mwanangu amemteka mdogo wangu sasa Mandela. Unaona sasa?
Unamtaka mdogo wako? Umeona sasa? Yale maneno nilikuwa nakwambia, huyu jamaa alikuja pale ofisi yangu, ofisini kwangu, kaniomba ushauri wa kufanya.